Mabishop wengine na clergy yote representation, my senior and my leader, the deputy president that I voted for, the second deputy president of the Republic of Kenya, His Excellency Geoffrey Rigathi Gachagua, na Mama Pastor Dorcas wetu, seneta wangu kutoka Kiambu, Senator Karungo, mheshimiwa wangu ambaye naenzi sana, Senator Maanzo, ambaye tulijuana na yeye kabla hata sijachaguliwa, alikuwa wakili wangu, kuna pahali alinisimamia vizuri, na baba yetu kutoka kule Kiambu na Nairobi, baba yao Waititu, na wananchi wa Makueni na wageni, Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka vile tumeokoka hapa cha nguvu, sema amen vizuri. Si tumeokoka cha nguvu? Toro tumeambiwa hatutaombwa ruhusa ya kuokoka. Sasa huku tuko Makueni, eh? Kule kunajulikana na maembe tele. Wale watu ambao wanapiga kura wanapigia Kalonzo Musyoka kura kila wakati, hebu jipigieni makofi, nyinyi ni watu wangu. Mnapenda wageni, mnapenda warembo, mnapenda wanasiasa ambao wanaongea ukweli on behalf of the people of Kenya. Nauliza swali, mlikosea kuchagua huyu kijana? Huyu tunamuitanga wakili mwepesi, kila wakati ako available. Naomba mpigie senator wenyu makofi ya nguvu. You have not gone wrong by electing this wonderful senator ambaye hana mipaka. Juzi Karungu wa Thang'wa alikuwa ametetemeshwa na DCI. Wakwende kabisa, washindwe kabisa. Akapelekwa kutoka Kiambu akapelekwa Nyeri. Tukaenda Nyeri the whole day. Mimi ni mama, mimi ni bibi, mimi ni mwana, ni kiongozi. Nika waste the whole day kwenda kutetea seneta wangu. Huyu wakili wetu seneta wa Makueni akashinda na sisi from morning to evening mpaka the next day tukaenda kwa DCI headquarter, akatufuata na haangalii kama sisi ni wa Makueni ama sisi ni wa Kiambu. Si jameni, mpigie huyu seneta makofi mazuri. Ndio maana nikasema nitatoka Githunguri, pahali tunalima maziwa, pahali naambiwa ng'ombe zetu zitawekwa sindano, ziache kufanya hivyo. Ati ziache kufanya nini? Hivyo. Huku mnasemanga aje kwa Kikamba? Weka atia? Eh? Ati kwe? Kusuria. Kusuria.
Kusubia, kusubia.
Kusuvia.
Kusubia.
Kusuvia. Nimetoka huko na huko tumesema hatutaki hiyo maneno. Sisi tunataka tupatiwe chakula ya rahisi, chumvi ya rahisi, tupatiwe mangunia ya heshima, tupatiwe ndoo za maziwa, kula za maziwa, tulime maziwa. Hiyo maneno ya kupatiwa chanjo kutoka sijui nchi zingine zikuja zituharibie livestock zetu, sisi tumekataa. Nyinyi mko na nini na ng'ombe huku? Mko na mbuzi? Hata punda nimeona zinyingi kwa barabara. Mnataka zipatiwe hiyo chanjo? Hebu niambieni, mnataka chanjo? Hata nyinyi mmekataa? Basi jipigieni makofi, nyinyi ni watu wazuri. Your Excellency, my Deputy President, the second Deputy President of the Republic of Kenya, Bwana Rigathi Gachagua, nilikuwa nimefika hapa kwa constituency ingine na hapa chini. Kwa hivyo hapa Makueni mimi si mgeni. Na nikaambia hao majamaa wetu hawa wa Ukambani, sijui kwa nini wanaendanga bahari kupiga watu wakati wa kupiga kura. Sijui ni kwa nini wanadanganywa, wanaenda wanatuacha kwa hii mlima. Sisi kwetu ni pale kwa ile mlima. Si kwetu ni Nova. Kwetu Nova. Wanatuacha hapa. Wanaenda wanadanganywa, wanadanganywa, wanadanganywa mpaka kule kwa Lake Victoria. Walifanya hivyo 2013 wakadanganywa. 2022 wakadanganywa. Sasa mtakuwa watu wa kudanganywa kila wakati na mnatuachaga hapa. Sasa tumeamua 2027 akiangai hamutadanganywa. Ni ukweli ama si ukweli? Wangapi wanasema ni ukweli hamutadanganywa tena? 2027 sisi tunataka tuungane, tufanye timu moja, goal moja, na lazima tutascore. Gathoni wa Muchomba akiwa hapo, Karungo wa Thang'wa akiwa hapo, Rigathi wa Gachagua akiwa hapo, Senator Maanzo akiwa hapo, tutasonga na tutaingiza goal na tutaacha hao watu wanatuita mapepo washindwe na mapepo yao katika jina la Yesu.
Niwaulize swali. Ni vibaya tukiungana Wakamba na Wakikuyu? Ni vibaya mkiingia katika Gema Association? Ni vibaya tukisukuma mmoja wenyu hata yeye aingie State House aonje chai ya State House? Mtatusaidia tusaidiane? Mtatuweka huko ndani kwa hiyo mipangilio? Wangapi wangetaka tuende timu moja nione? Kwisha maneno. Mkiwa na harambee hapa mtuite, tutakuja. Sisi tuko na mali, tutaleta. Mkitaka kuoa wasichana wetu mkuje haraka kabla hatujamalizwa na pombe baya kule kwetu. Mkuje mchukue wale wasichana wazuri. Nyinyi vijana mkitaka kupata kazi kule kwetu mkuje. Tuko na ng'ombe na tuko na boma nyingi, tutawapatia kibarua. Na nyinyi mtutapatie shamba huku, naona huku shamba ni kubwa sana. Mimi nipate kidogo, Rigathi Gachagua kidogo ajenge boma tuwe tunakuja hapa kuiba mugithi. Sio ni mzuri? Mimi nataka tushikiliane, tupatane. Ya mwisho, mimi ni mama. Na mimi kama mama ninaendelea kutetea wamama ambao wako na haki ya kujifungua kama vile nilijifungua. Na tuwezi kuwa ya kwamba kazi yetu ni kutoa tax katika serikali yetu. Lakini ikifika wakati wa mama kujifungua anatesa teswa huku. Akienda kupata mtoto anaambiwa sijui shi, sijui sha, sijui shif, haifanyi kazi. Kwetu tunaita shifo. Ati tunaita nini? Shifo hafanyi kazi wamama wanapojifungua. Mimi natetea wamama wote wa Kenya. Nasema ni haki for a mother to give birth. It is a right enshrined in the Constitution of Kenya. Na lazima mama ambaye anajifungua apatiwe heshima, apatiwe haki yake na apatiwe dignity yake. Wamama ho! Hebu mseme kwa nguvu kwa sababu nyinyi ndio mnajua vile nasema. Wamama ho! Wamama hai! Wamama wa Kenya wapatiwe nafasi wajifungue in dignity and in respect. Sio maneno ya kwenda kuambiwa ati oh, hakuna gloves, hakuna nini, hakuna nini na mtoto anataka kutoka. Na mtoto hapigangi hodi. Akitaka kutoka anatoka kwa raha zake na heshima zake. Ukweli sio ukweli? Kwa hivyo nataka kutangaza nikiwa hapa Makueni. Kama mnashughulika na hiyo maneno ya SHA, the first priority you should take care of ni hiyo maneno ya maternity healthcare in Kenya. Lazima wamama wa Kenya wapatiwe heshima yao. Na hiyo maneno ya kwenda kwa hospitali wanaitishwa pesa mbeleni before they are treated, ati sijui hajawafanywa ile inaitwa populations means. Hiyo maneno ya kupimwa utakuwa unalipa pesa ngapi kwa hiyo shifu na SHA na shifo. Hiyo maneno mjue mtoto hapigi hodi wakati anafika. Naomba kama waziri wa health ananisikia na PS Kimutai wa health ananisikia, naomba hiyo circular mlitoa tarehe 15 Novemba ambayo mlitoa mkasema anybody going for primary health care kwa dispensary kwa familia moja, kule bunge tulikuwa tumepitisha iwe 44,000 shillings per day per person. Mukapunguza kwa hiyo memo mlitoa 15th November, mukatoa from 44,000 per person mukaweka 79 shillings per person per day. Hiyo ni ukora, na hiyo sio ile tulipitisha kule bunge. Wewe PS Kimutai, hiyo memo ulitoa 15th November, hiyo we are declaring it invalid. Wewe sio wewe unatetea watu wa Kenya, wewe sio mjumbe. Rudisha ile tulipitisha bunge ya kuhakikisha kwamba primary healthcare in Kenya is equitable and accessible to every Kenyan who needs primary healthcare in Kenya. Kama nimeongea kizungu nyingi nipigiwe makofi kwa sababu ni haki yangu kuwatetea. Nawaomba kwa kunyenyekea sana. Hii kaunti inaongozwa na mama anaitwa Wavinya Wandeti na ni rafiki yangu. Hapa kuna mama kaunti rafiki yangu sana anaitwa Rose wa Museo. Na hapa kuna senator rafiki yangu sana anaitwa Maanzo. Kama kuna kaunti tunategemea mtu support sisi watu wa Mlima North, mumesema nyinyi ni Mlima South. Na waomba kama kuna kaunti tutakuwa tunatarajia ya kwamba ile njia tutaenda na nyinyi ni hii. Msituachilie, mtatuachilia. Haki ya Mungu tumeonyeshwa madharau nyingi, wacheni hiyo itoshe. Huyu mzee wetu alifurushwa, mliona vile tulilia. Wameenda wametua security yake.
Wameenda wameanza kusema sijui nini, hawezi enda mazishi huku Central, wanampangia njama ya kumchapa. Lakini my deputy president, I want to remind you that the clouds that were gathering against you, God has already scattered them. God has already scattered them. And whoever was behind those clouds, the wrath of God is upon them. They will never sleep at peace because they scattered what God had gathered. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Tuseme, si nimebehave vizuri mbele ya wachungaji? Si nimekuwa kama mtu ameokoka? Si nimeonyesha kwamba leo nimeokoka? My Bishop Moiro, ni wĩhia wakwa, ni wĩhia wakwa, ni wĩhia wakwa mũnene.
Asante sana Mheshimiwa Gashumba. Penda tumepata rambirambi ingine kutoka kwa Mheshimiwa Peter Mwathi, mheshimiwa wa zamani wa huko Limuru, ambaye pia walikuwa pale na Deputy President, wakakuwa na Thang'wa mahali walivamiwa kwa hafla kama hii na mali ya wenyewe ikaharibiwa, hata hawa wakashikwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwathi ambaye pia ni rafiki sana wa Mheshimiwa Kalonzo ametumana pole sana kwa hii familia na amekuwa akiongea na bishop wetu. Nimuite senator wa Kiambu. He is called the Miracle Senator Karungo wa Thang'wa. Karibu sana ndugu, karibu Makueni na asante kwa wema wako.
Asante. Watu wa Kalawa, hamjambo? Hamjambo tena. Your Excellency, the People's Deputy President Rigathi Gachagua na viongozi wote, sana sana tukiongozwa na Senator Maanzo hapa Makueni. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa. Mimi ni seneta kuchaguliwa Kiambu. Nilichaguliwa karibu na kura 600,000. Hiyo ni kumaanisha nikiwa hapa niko na blessings za watu wa Kiambu kukuja kuambia mambo mawili. Ya kwanza, poleni sana familia Bishop Mulinge na familia yako kwa kuachwa na mama. Mama alikuwa na miaka, nimejaribu kuhesabu, 106. Sio ni kuonyesha Mungu anapenda hii familia. Na pia tumeambiwa alikuwa na watoto wengi. Hata kwetu nyumbani mama yangu tu ako na watoto kama hao, watoto 13. Na mimi ndio namba 13. Sasa kama hakufikisha 13 kungepatikana senator. Kwa hivyo vile tumeambiwa na leader of majority tuendelee kuongezea ndio tupate watoto wengi. Kwa hivyo poleni sana kwa kuachwa na mama. Mengi yamesemwa na mimi nimekuja hapa na ni mara yangu ya kwanza kufika Makueni County. Na nimefika hapa nikapata mko na nchi nzuri sana. It is very green. Watu wako na furaha. Hata yule kijana umetupatia pale wote ametuleta vizuri huko ndani, ingawa alikuwa anasema tu Nova, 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 tukajipata tumeenda kilomita kama 40, lakini mwishowe tumefika. Kwa hivyo mimi nimesema nafurahi sana kufika hapa, sababu nyinyi mumekuwa marafiki wetu na mumekuwa nasi kutoka kitambo, lakini kwa sasa hivi huu ndio wakati wa Mungu. Amesema wale makazins wetu tushikane pamoja ndio tuendeleze nchi yetu mbele tukiwa pamoja. Mimi ningetaka kuambia, by the way, huku ndio kwa Mutuse. Ni hapa? Ni mbali? Ni mbali huko? Wacha nikwambie kitu moja. Kwa nini nimeuliza hivyo? Wakati Rais Ruto alipanga njama ya kumtoa mamlakani Rigathi Gachagua, alikuwa ametafuta mtu mwingine hapo alete hiyo motion. Lakini kuangalia sana, akasikia vile Wakamba na watu wa Mount Kenya wameamua kushikana. Akaona ndio aharibu hivyo, atafute Mkamba mmoja.
Ule Mutuse ati ndio akuja atoe Rigathi, ati ndio sisi tuchukie nyinyi. Hatuwezi chukia nyinyi, hatuwezi, sababu tunajua huyo ni pesa alipata, si ndio? Na mimi ningetaka kusema Kalonzo Musyoka ni mtu mzuri zaidi, hiyo nitasema hapa nikiwa hapa, sababu yeye vile alijua ati watu wa Mount Kenya wanataka kutenganishwa na watu wa Ukambani kutumia Mutuse, akakimbia sana, akaambia watu wa chama ya Wiper, msipige yes, mpige no, ndio Gachagua akuwe kwa kiti. Na ndio maana tuko hapa na Maanzo. Huyu alipiga no, mpigeni makofi huyu. Sisi tulikataa pesa. Mimi sijaiona pesa mingi hivyo jameni. Hey, hey. Mimi sijaiona pesa mingi hata yeye. Sasa mimi nikajiuliza, sasa nimechaguliwa tu hivi karibuni, hata nyumba sijajenga, hata sijui kagari, sijui nini. Nikajiuliza, si hii pesa nani anahitaji sana? Ni mimi kijana ama ni wale wengine wazee? Wale wazee ndio walikula pesa hata zaidi. Lakini tukiwa na huyu Senator Maanzo na senator wa Kitui anaitwa Wambua na wengine, sote tukasema no. Na ndio maana sisi Kalonzo akikuja na vile ametembea kwetu Kiambu, tunamuwelcome, tunamwambia karibu, tutatembea wote, tukubaliane maneno na tuende safari moja 2027. Sababu yeye alisimama na sisi wakati Ruto aliambia wabunge wake wapige Rigathi Gachagua ati waseme aende nyumbani. Wakati Raila Odinga aliambia wabunge wake wa ODM wapige Rigathi aende nyumbani, Wiper ya Kalonzo Musyoka ilisimama na sisi watu ya Mlima Kenya. Pigeni ye makofi. Na ndio maana tumefika hapa. Ya mwisho, kanisa. Sisi kama wanasiasa ambao sisi tunaamini Mungu, sisi tunatetea kanisa. Sababu kanisa mkinyamaza, sisi tumekwisha. Mimi nimeongea tu kidogo, nimeuliza rais maswali mbili tatu, amenitumia DCI. Kwetu ni Kiambu, akasema niende Nyeri. Kufika Nyeri tukapata watu hata wanatupenda zaidi. Na tulikuwa na huyu seneta alisimama na mimi wakiwa na wakili mwingine Ndegwa Njiru. Wakakaa na mimi, na ndio maana ameniambia kuja tulie pamoja. Nikakuja mbio. Sasa tunataka kuambia rais na haswa kanisa, uachane na kanisa. Lakini nimejua shida ni nini, na mimi nataka kutuma mapasta na kanisa. Wakati walisema twende bottom ndio twende up, wengine rais na wale ambao wamemzunguka walienda bottom, wakaenda bottom, wakaenda bottom, wakaenda bottom, wakafikia shetani, wakakuja na yeye. Ndio maana hata rais mwenyewe anasema kuna mapepo. Ni wao walileta. Waombe kwanza mapepo ikwende. Si mambo ndio hayo? Waombe kwanza mapepo itoke kwa State House ndio nchi yetu isonge mbele. Kwa hivyo mimi nitasimama na Senator Maanzo, watu ya Makueni, na hivyo mbunge wangu wa Githunguri amesema tumekataa hiyo chanjo ya ng'ombe, ati ng'ombe iache kutoa hewa. Kabla hujaleta hiyo chanjo ya ng'ombe, leta antivenom hapa Makueni. Leta hiyo dawa ya nyoka hapa Makueni. Hiyo ndio inasumbua. Ama ulete chakula ya ng'ombe kule Githunguri. Na unajua wanasema, na kutojua ni kitu mbaya. Wanasema ati antivenom ama hiyo dawa ya nyoka, sababu ni liquid kidogo, ati wanasema lazima ikae kwa fridge. Na hiyo ni ukweli. Lakini hawajafanya research wajue kuna antivenom ambayo ni unga unga iko kwa sachet. Tukaletewa kila nyumba Makueni ipate sachet moja moja mbili mbili, waweke tu hapo. Itaonyesha ile wakati mtu amekutana na hiyo ajali, si unatumia na unasave watoto na unasave watu. Kwa hivyo kabla haujasema ng'ombe zetu zina toa hewa. Unajua nilisikia rais akisema ati yeye alidungwa chanjo na bado anaendelea kutoa hewa. Hiyo haikuwa ya hiyo, hiyo ilikuwa ya COVID. Sisi sote tulipata ya COVID. COVID ilikuwa ya mapafu. Kwa hivyo asichukulie sisi viongozi ama raia hatuelewi yale mambo ambayo tunasema. Kwa hayo machache, 2027 tutaenda safari moja. Vile Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka watasikizana, si tunaenda safari moja? Si mambo ni hayo? Todo ni joy Gĩikamba, we nĩ ũĩ Gĩkũyũ tũikaraga hamwe, tũrutithanagia wĩra hamwe, nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩtũma tũrũe? Nĩkĩ? Ithe mũtiranyita ũrĩa ndĩrauga? Mũndũ ũtaraigua ũrĩa ndĩrauga guoko igũrũ. Oh, ĩni nĩ mũraigua. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Senator wa Kiambu. Wacha na mimi niseme kidogo ndio nimkaribishe baba yao ambaye alikuwa governor kule Kiambu na ambaye ni rafiki wetu na anatembea. Niseme ya kwamba kama vile mchungaji mmoja hapa amesema mimi ni mtoto wa mchungaji. Na niseme ya kwamba kanisa na serikali, hakuna serikali bila kanisa. Kwanza kulikuwa Samueli ndio Saul akuwe. Na Samueli aliingia akiwa mtu mzuri, kama vile Ruto juzi ameingia akiwa mtu mzuri, akiwa amesaidiwa na huyu Rigathi. Kama si ya Rigathi, Ruto angekuwa rais. Hangekuwa rais, leo angekuwa akihangaika kuhangaika. Sasa Mheshimiwa Rigathi akamsaidia, akamwamini, na yeye ni honest man. Na hivyo ndivyo Saul alianza. Lakini siku moja akaenda kwa vita na akapewa na maagizo na Mungu ya kwamba asirudishe chochote. Alifanya nini? Alienda akakosa kutii Mungu, akalete kondoo. Na mtumishi wa Mungu akamwambia kondoo ni ya nini? Akamwambia kondoo nataka tuweke sacrifice kwa Mungu. Akaambiwa afadhali kutii kuliko hiyo nyama unasema. Hivyo ndivyo hivyo tu Mheshimiwa Ruto amefanya. Alianza vizuri, akakosa kutii Mungu, akahangaisha Mheshimiwa Rigathi bure bure bure. Akaonga wabunge wampeleke nyumbani, mtu ambaye alimsaidia kuwa rais. Na hivyo ndio naona serikali yao imesambaratika baada ya Rigathi kuondoka. Wakakosana na kanisa Katoliki, wakakosana na kanisa zote, sababu sacrifice kama ya Kaini, huwezi peleka kwa Mungu pesa ya wizi, itakataliwa kama ile ya Kaini ilivyokataliwa. Hilo 10% ya ile kazi umefanya, hiyo ni ya Mungu, hata si yako. Ile ingine unatoa ni sacrifice. Kwa hivyo huwezi toa pesa ya State House ambaye inafaa kufanya kazi ya State House na iko na budget. Ile inabaki kulingana na haki ya nchi ambayo ndio haki ya Mungu, unarudisha tena treasury, inakuja kujenga mabarabara, inaleta venom na inafanya mambo. Kwa hivyo huwezi peleka sadaka ya ukora mbele ya Mungu na uone vyema. Ndio unaona Ruto amesambaratika namna hiyo. Na hiyo pesa ilipelekwa mbele ya Mungu kwa madharau. Pia huwezi peleka pesa kwa madharau. Ni kama bishop alitupiwa. Mungu si maskini, na hakuna watu wako na baraka kama watumishi wa Mungu, hata kama hawana pesa. Mimi najua ya kwamba Mungu huwachunga na huwapea baraka. Kwa hivyo sasa nchi ya Kenya tuko kama vile Samueli alikuwa na Saulo, na dakika ya mwisho Samueli ndio afe, alitafuta Mungu hakumpata, akatafuta mtumishi wa Mungu hakumpata, akaenda kwa mganga akamtolea yeye kuzimuni, akamwambia kesho nakutabiria utakuwa na mimi hapa. Kwa hivyo kanisa na nyinyi muombee nchi ya Kenya, tunataka amani, sisi zote tunapenda nchi, lakini ukora ambayo inaendelea hii nchi haifai. Na hiyo ukora ilianza na kesi ya Gachagua, wakavuruga mpaka koti, tukakuwa hata hatuwezi wasilisha document zake kotini, wanafunga ile mtandao. Ni nini isisimamishe siku zijazo kura kuibiwa kupitia hiyo? Hivyo ndio nauliza vijana wa Gen Z na watu wengine wote ambao hawana kura, ukikuwa 18 tafadhali chukua kitambulisho. Vile Kenya inaenda, itafika siku huwe kulingana na jina yako huwezi pewa kitambulisho. Na tena IEBC ijapokuwa saa hii haina makomishona, hiyo ofisi inaendelea. Ule ambaye uko umepata kitambulisho yako na umefikisha miaka 18, enda IEBC, hawa watu wako hapo, andikisha kama mpiga kura polepole. Kunafaa kuwa ile ya kutangazwa ya ghafla ile kubwa, lakini bado nataka Mkenya ajue sasa hivi unaweza chukua kitambulisho na unaweza andikisha IEBC. Maanake kama huna kitambulisho, na wale walikasirika wakakataa kupiga kura watu milioni 8, saa hii ukasirike zaidi, Kura ipigwe nyingi, kura ipigwe nyingi, iibiwe ikose kuibika, Ruto na watu wake waende nyumbani, na hii nchi ipate haki, ipate viongozi ambao wametoka kwa Mungu na ambao wanaweza ongoza nchi bila ukora. Kuna ukora inaendelea sasa hivi. Kuna ile bili imeletwa bungeni kule ya IEBC, yaani ile kuhesabu kura ya rais isikuwe vile tulikuwa tunahesabu, isikuwe online, isikuwe kwa mtandao, ndio kila mtu aone. Kuna hiyo, na kuna ingine imeletwa kama rais kura imepigwa na ameanguka ama kuna shida, ati sasa kuna bili ingine inaletwa pale bunge, ati sasa kuna njia hata majeshi wanaweza peana ile nguvu ya urais. Hiyo pia ni sheria imeletwa ya ukora, na tunaomba wabunge wakatae hizi sheria za ukora, na wasipokataa maana yake saa hii bunge hakuna. Watu wote wabunge wote wa Kenya wamebebewa akili na mtu mmoja. Hakuna. Uliona kwa kesi ya Gachagua. Wakenya sasa waamue kupiga kura kulete wabunge ambao hawatakuwa wa kununua na ambao wanahudumia wananchi. Kuna wabunge wengi sasa hivi Kenya hawaendi nyumbani. Mtu amekwamia Nairobi, amefukuzwa nyumbani, asikizani na watu. Ya mwisho niseme ya kwamba kuna maneno, hii maneno imekuja ya chanjo, na ilianzia wapi? Kuna tajiri mmoja wa dunia alikuja akasema sababu ya ozone layer na vitu zingine, mpango ya Mungu ipinduliwe. Na sababu ni biashara iko hapo, Rais Ruto amekubali hiyo maneno. Umeona watu ambao ni veterinary organization, ambao ni watu wa kutibu wanyama, wamesema hiyo chanjo si halali, hiyo chanjo ni ya ukora, hakuna mpango kabambe imefanywa. Mtu atakuja kuchanja ng'ombe kwako ya lazima ama mbuzi bila public participation. Whether they like it or not, President Ruto must know that he has broken the constitution. It is unconstitutional. He must consult Kenyans, kuwa na public participation. Na watu wale experts, veterinary officers, yeye alisema ni saa disease veterinary officer, wamesema wafanyiwe consultation ndio wamwelekeze vilivyo. Sasa hivi anakubali kuelekezwa na Bwana Sudi ambaye alikuwa akisema ati Kalonzo hana ng'ombe, hana mbuzi, hana kuku. Nieleze Bwana Sudi ya kwamba ukienda Tseikuru ile kazi inafanywa hapo ni kulisha ng'ombe. Na kama anataka atembee kama vile Waititu ametembea, atajua kwamba Kalonzo wako na ng'ombe nyingi. Wawache madharau, sababu ukiendesha serikali kwa madharau, hapo ndipo mnakosa the favor of God. Maana yake ile kazi tumepewa tufanye vile inafaa. Kwa hivyo kuna mambo mingi ati ya kwamba Mutuse alilipwa barabara ati ijengwe ya Ukia Emali, ndio alihongwa nayo pamoja na pesa ingine ati ndio apeleke Rigathi nyumbani. Nataka kuambia Mutuse ya kwamba Ruto ni mwongo kila wakati, na hiyo barabara amesema mara nyingi na haitafanywa ati sababu Rigathi hazienda nyumbani. Mbona hajamaliza Thwake Dam na iko hapa kilomita 2-3 kutoka hapa? Watu wa Makueni, Kitui, Kajiado, Machakos, Konza City ijengwe. Project kubwa ilitolewa pesa na maofisa wake na ni ya African Development Bank. Sasa imekwama, lakini tunang'ang'ana ikwamuke. Kwa hivyo ile Mutuse kuuzwa, ile maneno ya Mutuse ati kudanganywa barabara itajengwa na hata haina budget, hiyo ni urongo mtupu ya serikali ya Bwana Ruto. Akubali alitumika vibaya, aombe msamaha ndio aweze kusamehewa. Are you with us? Are you with us? Bas, wacha nimwite Bwana Waititu, gavana wetu, haje atuhutubie.
Asante sana seneta wetu Bwana Maanzo, Mheshimiwa Gachagua ambaye ndio kiongozi wetu wa mlima na ambaye ndio deputy president ambaye amepigiwa kura na wananchi, mama wetu huko kwa mlima, Mama Pastor Dorcas, na viongozi wetu Gathoni Wamuchomba, Karungo Thang'wa, pastor wetu Mwiru na mapastors wengine hapa, bishops wale wote wako hapa. Naona bishop wangu hapa mwingine amefika, na familia ya Bishop Mulingi na andu maitu maba muyaseo muyaseo ingi. Mimi nimefurahi ku make sure nimefika hapa kwa Mazishi ya mama wa Bishop Muringi. Mimi Bishop Muringi nimemjua nikiwa kijana mdogo, nikiwa ninasoma. Mimi nilimuona akitengeneza kanisa ya kwanza, akijenga kanisa kadogo hivi ya kwanza, akaanza kuwa pastor na akawa pastor wetu. Hiyo pahali alijenga alipewa na baba yangu. Baba yangu alikuwa chairman wa kijiji huko Kibera. Kwa hivyo tuko na historia mrefu sana na Bishop Muringi. Siku hiyo hiyo Excellency Mwangi Maathai ndiye alikuwa MP wetu huko Lang'ata. Ndiye alituleta huko Kibera. Kwa hivyo tuko na historia kubwa. Nilikuwa nimemwagiza lazima nikuje tumsindikishe mama, na pia nafurahia sana nikiwa hapa kwa sababu nimekuja kwa wakati ile ambaye Wakamba na watu wa Mount Kenya tulikuwa na sherehe kubwa sana ya kushikanisha hiyo jamii, na mimi najua wazee walikuwa wamefanya sherehe zingine mingi ndio tuwe kwa chama moja ya Gema, tuwe kwa mtindo moja, culture moja. Na sasa kuanzia sasa sisi tuko katika Mount Kenya East na West na Mount Kenya South, Wakamba wakiwa ndio wako kwa Mount Kenya South. Ile kitu inatufurahisha sasa ni ya kwamba vile leo tuko hapa Ukambani, sasa mjue tukiwa hapa sisi tuko nyumbani. Msifikirie ati sisi sasa vile mlikuwa mnatuona mbeleni ati kama wageni. Sasa tukija hapa tuko nyumbani. Ile kitu mimi nataka kusihi nyinyi jamii ya Wakamba. Unajua sisi Wakikuyu tunaongeaga na sauti kubwa na msimamo mkali kama hii ya mama huyu. Mmeona huyu Gathoni wa Muchomba? Si mnajua ni mkali. Sasa sisi tumezoea kuwa na msimamo mkali. Karungo wa Thang'wa mmesikia na mnasikianga pia Riggy G vile ako na msimamo mkali. Kwa sababu acha niwaambie, sisi mnatuona hapa ndio sisi tulikampenia hii serikali ya Ruto mpaka ikaingia, tukiwa tunaongozwa na huyu Riggy G mnaona hapa. Mlima yoyote 100% tukapigia kura kwa Ruto, na tuliwapigia kura wakiwa na Riggy G huyu. Kwa sababu Riggy G kiti hii ya deputy president hakupewa za ile uchaguzi umeisha kama minister. Alikuwa mbeleni kabla ichaguanwe miezi kadhaa huko nyuma, tulikuwa najua yeye ndio deputy president. Na sasa vile mnatuonanga sisi tukikasirikia Ruto mwenyewe na hii watu yake ni kwa sababu alitudanganya. Riggy G alikuwa na kiti ya deputy president, sio yake peke yake, ilikuwa yetu sisi wote watu wa mlima, kwa sababu ya kuchagua hiyo serikali. Yeye alikuwa representative wetu, na ndio unaona saa ile Ruto amemfanya vile amefanya. Sisi wote, wacha niwaambie jamii ya Wakamba, kutoka mtoto hata wale wajazaliwa na wazee na wasichana na wamama, sisi tumetoka kwa Ruto 100%. Hatutaki kuona sura yake hata kidogo. Watu wengi hata TV ikifunguliwa wakiona ni Ruto wanazima, kwa sababu ya kitendo ile ametufanyia. Amefanyia Rigathi aibu kubwa. Rigathi amesimama akasema, mzee, kama nimekosa nisamehe. Imagine, na hawezi sikia, na anasema ni Mkristo. Kweli mtu ni Mkristo kweli? Alitudanganya na Biblia. Sisi watu wa mlima anakuja mzuri sana, kwa sababu watu wa mlima ni watu wa kuamini. Anakuja vizuri sana, ameokoka, analetwa na mapastors na mabishops. Na mimi nataka niwaambie mabishops, this time round, hapana kubali tu mtu anakuja kusema ameokoka. Wewe chunguza mienendo yake. Kwa sababu huyu mtu sasa umeona juzi ameanza kunyemelea mabishops. Alikuwa amewaita huko State House. Awadanganye tena, ati tena nao wakuje wadanganye wananchi. Nataka kuambia mabishops, tafadhali, saa hii vile wananchi wamelia, nyinyi mkidanganywa na muja mtudanganye, naye Mungu atawaona. Mungu hatakuwa pande yenu, kwa sababu watu wameumia. Saa hii watu mumeona umaskini vile umekuwa, biashara za watu zimeangamia, kazi zimekosa, watu wanaumia kwa hospitali kwa hii mfumo sijui ya SHA na SHIS na nini. Confusion tupu iko kwa serikali. Mimi nataka niwaambie mabishops na mapastors, this time round lazima msimame na ukweli na msimame na wale watu ambaye wanataka kutengeneza nchi hii, wale wanasimama na wananchi. Na mimi nataka niwaguarantee kitu moja.
Katika mlima hakuna confusion hata moja. Kutoka mheshimiwa wetu, former president wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta ameshabariki tufanye kazi na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mwenyewe amesema. Mimi nimekuwa hapo akisema, sio kuambiwa. Mnasikia? Hii drama zingine mnaona kando, hizo ni drama. Lakini mlima iko moja. Hakuna mtu hata moja iko nje ya hii muungano yote. Sisi wote tuko kitu moja. Kwa sababu tunataka nchi hii irudi vile Kibaki alikuwa akiongoza, ikawa nchi iko na maendeleo, wakiwa na Kalonzo akiwa deputy president wake. Si mnakumbuka? Na Kalonzo hakusumbua Kibaki, si ni kweli? Wakafanya kazi, wakaleta free education, ndio hao walileta hata hizi simu za mobile, wakaleta boda boda. Maisha ikawa rahisi na ikawa na mwelekeo. Tunataka ile serikali inakuja. Tafadhali mjue Mheshimiwa Rigathi, wewe ingia ndani mkiwa na Kalonzo, mlirudishe vile Kibaki alikuwa amefanya. Hii nchi irudi, watu wote wawe wakijidai kuwa Wakenya. Lakini saa hii kila mtu analia. Hakuna bali unakuta mtu anasherehekea. Watu hata kukula ni shida, wengine kupata pesa ni shida. Saa hii tunajua shule zinafunguliwa. Kuna wazazi wengi sana saa hii hawajui vile watarudisha watoto shule. Ama ninasema uongo? Kwa hivyo lazima nchi hii irudi pahali ilikuwa, na ndio unaona sisi ni mmoja wale walidanganywa. Sisi kama kuna watu ambaye Ruto anajua kudanganya, mmoja anaitwa baba yao. Lakini naye siku moja atakuja kusema kweli hakuwa na bahati. Ruto tulimpatia serikali ya kikua mzuri kabisa. Ona sasa. Unajua, by the way, tu naonaga kama Ruto alibadilishwa. Ile Ruto tulikuwa naye tukifanya kampeni tulikuwa naona ni mwerevu, ana maarifa, ana idea, anasema itafanya, atafanya. Sasa sisi naonaga mtu ambaye anasema hivi, akipanua mdomo watu wote wanajua anataka kusema uongo. Si hata nyinyi mnajua hivyo? Akipanua mdomo anataka kusema nini? Uongo. Ama namna gani? Lakini tunaambia wananchi, don't lose hope. Juzi mliona, ni jana ama ni jana? Can you imagine wana madharau kubwa sana kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Wanasema hawezi kuwa hata na ng'ombe hata mbuzi. Ati anaongea nini maneno ya ng'ombe na mbuzi na hana. By the way, wacha niwaambie, ukiwa unataka kuona ng'ombe kama zile zinaonangwa huko showground, ng'ombe zile kubwa kubwa na mbuzi kubwa mingi, enda kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hapo. Kalonzo ndiye ako na zile ng'ombe, mimi sijaona mtu mwingine naye kwa boma yake. Tena ng'ombe mingi, lakini Kalonzo unajua ni mtu wa kujifanya tu mpole tu. Sio mtu wa kujigamba, si ndio? Sasa wanamdharau kwa sababu wanafikiria wameiba pesa yote. Sasa wanaona kama yeye anakaa tu hivi baridi kama hana pesa. Si ndio? Wacha wajue hiyo mambo wanatuletea sisi, tunajua ni hii ni deal wanakulia pesa hii chanjo, usifikiri ni kitu kingine. Ni hii ukora tu kama hii Adani tu, kuna pesa inataka kukuliwa hapo katikati. Lakini wananchi wamesema no tu hiyo chanjo, si ndio? Watu wa Kamande tutaenda njia moja. Netothi pamwe. Netothi pamwe. Twenda mumine maundu asu makuacia ati aiko ni ing'ei. Maundu ma aiko ni ing'ei ni ciatheri. Ni ciatherire tiguo. Ukiona Mkikuyu unaona umeona ndugu ya ama namna gani? Mungu abariki sana na tuko pamoja. Thank you so much. God bless you. Na niko proud sana na Maanzo. Maanzo sisi wote tunampenda kwa mlima, Kwa sababu ya ile kazi na msimamo amekuwa naye. Na mjumbe wa hapa sijui anaitwa Kibazu, hata yeye alisimama na Riggy G akatufanyia heshima kubwa sana. Na kwa hivyo tafadhali mkiwa na Maanzo muko na dume, si ndio? Hiyo mutuze yake Mungu hiyo. Vile Kalonzo amesema, alikuwa anataka kutumiwa kugonganisha jamii ya Wakamba na ya Wakikuyu. Lakini sisi Wakikuyu ni werevu, mnasikia? Haiko tia tu manu. Huwezi kuja tu ati uhongwe hapo, ukuje tu hapo ati ufikiri Wakikuyu atakasirika. Niliona juzi wanasema ati barabara zile zilikuwa nataka kujengwa kwa mlima, ati ndio Mutuse anapewa, ati wakifikiria Wakikuyu watakasirika. Sisi ya Wakikuyu tuna akili mzuri na tunajua Mutuse wewe ni pesa ulipewa ndio uharibu uhusiano wa Wakikuyu na Wakamba, lakini utatoka ng'o. Hakuna Mkikuyu atakasirika juu ya hiyo. Asante.
Asante, asante, niletewe mic ingine. Unajua sasa tumefika level, tafadhali. Kuna ile mic ingine mzuri hapo. Si umesikia vile baba yao ameongea? Tunasema reject the vaccination. Reject. Sema reject. Reject the vaccination. Reject. Sema reject. Ruto amesikia vaccination yake ya ukora imekuwa rejected. Sasa unajua Pastor Dorcas ni mama wa taifa, mama wa kweli kabisa. Hata siku nyingine amekaribisha mimi, nikaenda nikakula githeri tamu sana hapo kwake, na nilikuwa na vijana wangu. Kwa hivyo nataka kumkaribisha pastor ambaye ni mtumishi wa Mungu na ambaye ndio aliomba sana na akaleta Rigathi, wakapata baraka, hii serikali ikaingia pepo mbaya. Kwa hivyo pastor, mko na kazi ya kutoa pepo pale kwa serikali ya Ruto. Imejaa mapepo ya uongo, mapepo mengi sana imejaa pale. Ushetani umeingia mpaka wamekosana na kanisa kabisa kila mahali, na watumishi wa Mungu wako na baraka na wana matumaini. Kwa hivyo pastor, tafadhali kuna mic yako hapa, karibu uhutubie watu wa Mungu. Na najua umepeana pole sana hii boma ya rafiki yako. Asante.
Asante sana Bwana our Honorable Maanzo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Familia ya Bishop Mulinge, tunakuja kutoa rambirambi zetu. Fathers of Faith, mababa wetu wa kiroho ambao wako hapa, pastors na kanisa lote na viongozi, our deputy president who the people elected, hata mimi nilikuchagua. You are my deputy president and I'm proud of you. The senators who are here, the National Assembly, County Assembly, na andũ aitũ wetu wa Kalewa, Muyaseo, Muyaseo ĩngĩ, Mwĩai ataiwe, Mwĩai ataiwe ĩngĩ. Nina furahi sana leo kuja kwa sababu nimekuja kuona ndugu yangu mkubwa ambaye ni Bishop Mulinge. Bishop Mulinge tumetembea na familia yake kwa muda sasa, tukieneza Injili huko Nairobi na pia hapa Machakos na Makueni. Hata Mwingi nimeenda, hata Kitui nimeenda. Unajua kama pasta sisi hatuna mipaka, sisi tunaenda kama ni injili tunaipiga kabisa. Hata nikiwa high school nilikuwa nakuja huku naenda kila mahali tukihubiri, na Mungu ametujalia kujuana na bishop. Na hata kama mimi mama yetu Agnes sikupatana na yeye, lakini ile kazi ambayo mama yetu Agnes amefanya mimi mwenyewe nimeiona na nimefaidika kutoka kwa kazi ya mikono yake, kwa sababu nimekuwa na ndugu yangu ambaye amekuwa akitusaidia. Sisi kama kanisa, ninajua tunalaumiwa sana, wakisema tulikuja na tukaongea na tukahubiri kabisa, tukasema hii serikali ya Kenya Kwanza itakuwa serikali ambayo haitakuja kuharibu, itakuja kutengeneza. Lakini tunatoa apology kwa sababu siku ile unakutana na mtu huwezi jua mtu wa aina gani, na ndio Biblia inasema the heart of a man is desperately wicked, but when you see somebody you cannot tell the difference. When God elected and anointed King Saul, God himself, not a pastor, not a bishop, not a prophet, God himself, the creator of heaven and earth, He went, he saw a man called Saul. And he said, this is a man, he's a good man, he's handsome, he's tall, and he is a good man, wise, he will be able to lead Israel. But after a few days, God himself comes and says, I regret having made Saul the king. So if God can regret having elected someone or anointed someone and even appointed him over his special people, who is a pastor. So we can make a mistake. But a mistake is bad if you repeat it because it becomes a sin. So this time, as you are saying, we are going to look and we are going to pray and we are going to make sure when we are talking, this time God will guide us with his wisdom. And I say when we were going through here, we came with the church agenda before the 2022, and many of our pastors, they listened. And that is why, unlike the other times, and I want to thank the fathers of this land, Bishop Kababu, thank you very much, because when we came to you, mpigiani makofi. Bishop ameeneza neno hapa. Saa ingine tukienda, when we come here na tunataka kwenda kwa mashule, akienda hapo watoto wote wanaokoka. Na mumeona Bishop wetu wa Nairobi amekuja, kila mtu sasa ameokoka. Muende na ushuhuda, msianguke. Uliona tumeambiwa tuende tufanye watu kuwa disciples. Na kutoka leo nyinyi mmekuwa disciples kwa on behalf of our mama Agnes. So today it is one of the greatest days where even the bishops and pastors wameokoka la pili. So our mother was a great woman, and we are very happy to be here. We bring our condolences as a family, and we will continue to pray for you as a family. And I pray that the God who wipes tears and gives comfort gives you comfort, my bishop and your family. Sisi kila siku unaniambia nilete mzee, ninakuja naye. Huwezi kupiga makofi? Watu wetu akalawa. Si kila mahali naenda na mzee nikiambiwa tuende. When I respect and I honor someone and I know this person is a brother, is a family. Umeona hata maaskofu wamekuja sawa sawa, leaders wamekuja kwa sababu hata yeye anashikilia sio neno tu, lakini hata saa ile tunamuita huko kwetu anakuja. Na nimeona tukija milima ni mingi sana hapa. Ukienda kila mahali ni mlima, ukiambiwa Nova, hata sisi tulikuwa tumekosa njia kidogo, tukakuta mzee akasema Nova. Tukaendelea na gari tukakuta mama, tukamwambia tuliambiwa Nova, akasema hata sasa Nova. Namuona tumefika. Mungu awabariki na awapanguze machozi, kwa sababu sio tu familia ya Bishop Mulinge wamepoteza, hata jamii na community ya hapa na neighbors wote. Najua majirani wale walikuwa na mama yetu Agnes, mlikuwa mna mwenzi na mumepoteza mama. Na mama hawezi hata akiwa na miaka 200 au 1000, tungetaka mama aishi. Kwa hivyo our condolences to the family and God bless you.
Asante sana mama wa taifa. Acha niseme ya kwamba nilimjua Mheshimiwa Rigathi wakati alikuwa mbunge na mimi ni mbunge. Nilikuwa tunafanya kipindi moja na yeye kule KTN. Wiki moja kila asubuhi tukakuwa marafiki. Sasa nikamwambia wewe, Mungu akibariki nyinyi, mkipata usisahau sisi, na tukakuwa marafiki sana. Hata wakati tulikuwa tumenyang'anywa security, akasema Maanzo arudishiwe security yake. Kwa hivyo tumekuwa marafiki Na tena wakati tuliona sasa ameanza kusukumwa, na mimi nikasema huyu namjua kutoka kitambo, and is a truthful man. Shida yake kubwa ni kukuwa truthful, na alikuwa na wakora ambao walikuwa wanataka kuiba hiji ya serikali. Hako na maneno mengi sana. Kwa hivyo mheshimiwa, karibu, makofi kwake His Excellency Rigathi Gachagua, Second Deputy President of the Republic of Kenya and the People's Deputy President.
Thank you, tafadhali tuketi. Familia ya mama ambaye amelala hapa, Agnes Mwikali, akiongozwa na Bishop wetu Daktari Mulinge, maaskofu ambaye walifika hapa, members of the family, viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Senator wetu Manzo, na wale wote ambaye wameweza kufika hapa na watu ya Kalawa, hamjambo? Baitu moyaseo, moyaseo enge, moyaini museo na mabinda onde. God is good and all the time. Nisalimieni ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asanteni sana. Bishop na familia yenu, tungetaka pia kuleta rambirambi zetu, mimi na mama na watoto wangu. Tumefika hapa kumsindikisha huyu mama shupavu ambaye Mungu alimbariki akaishi miaka mingi. Na kwa sababu huyu Bishop Dr. Mulinge ni family friend wetu, ndio tumefika hapa, kwa sababu tangu wapatane na Pastor Dorcas tumekuwa pamoja kama familia na tumekuwa one family. Kwa hivyo ndio tumefika hapa pia kuja kutoa heshima zetu za mwisho kwa huyu mama kiongozi ambaye amefanya kazi nyingi sana ya kuzaa na kulea watoto 10, watoto ambaye pia ni viongozi, watoto ambaye pia ni watu ya heshima. Na kwa hivyo tuko hapa kwa sababu ya kutoa hiyo heshima, kwa sababu mambo ya urafiki ni mambo ya maana sana, na sisi tunataka we create relationships, watu wajuane, wapendane, ndio tukiendelea mbele unakuwa na marafiki kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi pia nimefurahi sana kufika hapa Makueni. Tumekuja kwa hii milima tukaona hii pahali iko mzuri sana, iko green. Sijui kama inakuwaga namna hii throughout ama ni hii wakati ya mvua. So karibu nianze kusema nitafutiwe shamba. Tukaona maembe, tukaona watu na tukafurahi sana. Kwa hivyo sisi tumekuja tu kwa sababu ya hiyo urafiki na kusema poleni kama familia, na tunaombea Mwenyezi Mungu, tunaomba Mwenyezi Mungu ampatie nguvu ya kukubali na kuitikia yale Mungu ametenda. Viongozi wameongea mambo mingi sana hapa, mimi naunga yote mkono. Sisi tuko katika harakati za kutengeneza urafiki wa maana. Sisi wale tumetoka pande ile ya mlima, juzi tumeshikana kama Gema, Kikuyu, Embu, Meru na Kamba, na hiyo sisi zote tukasema ni sawa. Na sisi tunataka kusema hiyo mlisema mjulikane kama Mount Kenya South, tumekubali. Ndio Mount Kenya yote ikuwe kitu kimoja. Na sisi na nyinyi we are cousins. Sisi ni cousins. Hata tunashangaa ni nani alikuja katikati yetu, tumekuwa hatutembei pamoja. Hii miaka yote tukienda pande hii mnaenda pande hii. Na sisi ni watu mo, lakini tunasemaga God's timing is wakati umefika. Sisi tuko na shukurani kubwa sana kwa jamii ya Wakamba, kwa kiongozi wetu Kalonzo Musyoka Stephen, kwa chama cha Wiper, kwa maseneta hawa wetu, kwa wabunge wetu. Mumetuonesha sisi urafiki wakati tunatiwa aibu na wale ambaye tulisaidia. Nyinyi hatukusaidia nyinyi, tulisaidia wengine.
Wametugeuka, saa ile wanatutesa, nyinyi mumekuja kusaidia sisi. Sisi ni watu ya shukurani sana, na hatuwezi sahau ile watu ya Wiper kiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka, mumetuonesha juzi, imetengeneza urafiki wa kudumu na wa maisha kati ya nyinyi na sisi. Na sisi si watu ya kuongea hivi hivi. Tukiamua watu ni marafiki zetu, inakuwaga namna hiyo. Pia tunakumbuka mwaka wa 2007 kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka alisaidia Mwai Kibaki akiwa na matatizo, ameshinda kura ya rais lakini hana wabunge ya kuendesha serikali. Kalonzo akakuja akamsaidia Mwai Kibaki, akasaidia serikali yake, na hiyo serikali ya Kibaki na Kalonzo ndio ilifanya ile maendeleo ya uchumi haijaonekana Kenya tangu independence. Na sisi tulisahau kulipa Kalonzo hiyo deni iko. Iko. Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa. Si tumelipa? Si tumelipa yeye? Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment na ameleta madharau. Tumesema hiyo deni imekwi. Sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free. Sasa tuko na madeni nyingine kidogo kidogo, ndio tunataka tulipalipe madeni, tukae bila deni. Si ndio? Sisi tuko na deni ya Kalonzo na nyinyi. Kwa hivyo mimi nataka niseme tunaongea na kiongozi Kalonzo, mimi na viongozi tunaongea. Na tutapanga vizuri. Na Wakenya wengine kina Eugene Wamalwa, wengine kila pahali huko Masaini. We are talking as Kenyans, tukitafuta njia vile tutajipanga vizuri kwa sababu ya uchumi wa Kenya yetu, na tumalize mambo ya uongo katika hii Kenya. Tunataka hii Kenya isonge mbele. Yangu tu ni kuomba nyinyi watu ya Ukambani. Hii uongozi na siasa ni hesabu. Hesabu. Nyinyi mjiandikishe kura. Vile nominated MCA amesema hapa, huyo mama ameongea vizuri, amesema uongozi ni kujiandikisha kura na kupiga. Tukipiga piga hesabu, Kaiser hii ndio uongoze inatakana 50 plus 1. Na nyinyi lazima muongeze kura yenu sasa. Tunataka Ukambani hii, Kitui, Machakos, Makueni, wale wako Taita Taveta namna hii, vijana wote wajiandikishe, majenzi wajiandikishe. Tunataka mtafute, mjaribu 3.5 to 4 million. Mkishafikisha hiyo mnitafute. Mtafikisha? Mtafikisha? Ndio tupige hesabu. Hii maneno ni hesabu, mtu asikudanganye. Ni hesabu. Sisi pale kwetu tunataka kusukuma up to 10 million. Na nyinyi msukume 4. Wengine wasukume, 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 wasukume. I want to challenge you, mjue kama mnataka tukue pamoja kwa serikali. Hii serikali haiwezi kuta wewe ukiwa kwa nyumba. Lazima mtoe watoto waende wajiandikishe kura. Wale wamefikisha 18 years washike kitambulisho. Wakishapata kitambulisho, hata kama hakuna IEBC, ukienda constituency office kura inaandikishwa. Msigoje mpaka siku za mwisho. Muandikishe kura za kutosha. Then sisi tutafutana na Kalonzo na sisi na marafiki wengi sana tunaongea. Na tuko na formula. Na sisi Waititu na Wamuchomba watakwambia sisi hatuendage pahali ya kuanguka. Hatuko. Pahali utasikia sisi tuko ndio itashinda. Sasa kama tutakuwa na nyinyi mtakuwa washindi. Mnataka tukue pamoja? Mnataka tukue pamoja? Sisi pahali tunakuanga all the time. The winning team, we are always there.
So since sasa tumesikizana tukue pamoja, we are the winning team. Lakini lazima mfanye yenu, muko na kibarua kidogo. Nataka muongeze registration of voters. Muongeze registration of voters. Na siku pia ya kupiga kura ikifika, mkuwe kama sisi tunapigaga 98, 99%. Na hiyo hesabu tumepiga vizuri na akina Kalonzo na Wamalwa na wengine, tumepiga hiyo, tumepiga kwa meza. Lakini hii ya meza bado tunapiga sasa pale kwa meza. Kwa meza tunaona inaingiana, lakini tunabakisha to translate the theory into practical. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Na nyinyi msikuje watu ya kudanganywa dakika ya mwisho na wale wamezoea kudanganya nyinyi. Sasa mmepata new partners. Na sisi tuko na historia ya kuwa watu straightforward. Sisi tulimwambia Ruto tutampatia kuwe rais. Tulimpatia hatukumpatia? Tulimpatia hatukumpatia? Si ametuonesha madharau? Sasa tukimuondokea anaweza laumu sisi? Hawezi. Sisi tulikuwa tuko tayari kutembea na yeye, ametuonesha madharau. Sasa sisi tumesema, mimi nimeambiwa na watu tafuta marafiki. Tumekaa na Kalonzo, tumekaa na wengine, tutafute marafiki, tutafute marafiki na mambo itakuwa sawa. Mnataka tutembee pamoja? Na vile Wamuchomba amesema pia tuoane. Kwani iko makosa gani? Wasichana wenu tuoe kwetu na nyinyi mchukue wasichana wetu. Kwanza wale mnapenda biashara, mchukue wasichana kwetu wakuja waoneshe nyinyi biashara. Wachungie nyinyi mali na kumuonesha njia ya kutafuta mali. Nikimalizia niseme, nauliza viongozi wetu wa serikali, tafadhalini, hii maneno ya kutukana Wakenya na kuwakemea na kugombanisha hawa hakuna haja. Kama ni chanjo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima, si ng'ombe ni yake, ongelesha yeye polepole, hii chanjo inaweza saidia na njia hii na hii na hii, unataka ama hutaki? Aseme anataka ama hataki. Hakuna haja ya kutukana wafugaji, hakuna haja ya kutukana watu ya Kenya, hakuna haja ya makasiriko na hasira mingi. Ongelesha Wakenya tu polepole kwa heshima, kwa sababu kiongozi ni mtu ya kuajiriwa kazi na Wakenya. Kuna haja ya kuwaunganisha Wakenya na fujo mingi. Umeona hata wabunge huko natukana kiongozi kama Kalonzo Musyoka, mbunge tu anasimama na kumtukana, kumkosea heshima. Na ni kiongozi ambaye ako na wafuasi wengi, ni kiongozi ambaye ni shupavu, ameongoza miaka mingi kwa Kenya, unamkosea heshima. Kiburi imejaa kwa kichwa, mumefura kichwa kwa kuiba mali ya Wakenya. Si wamefura kichwa? Wamefura kichwa. Sasa hao walikuwa wanapanga Christmas, wananunua mbuzi ya kwenda Christmas. Nyinyi kuna Christmas mmepanga? Sasa iko haja gani ya kwenda kutukana watu, kukosea watu heshima, kuwagombanisha, kuwapigia kelele? Tuheshimu Wakenya, kwa sababu hata kama hawana mali, hata kama wako na shida, heshima tu ni ya maana. Hata watu maskini wako na heshima yao. Hata kama mtu ni maskini, si umuheshimu tu na umaskini wake. Hiyo tu ndio tunaomba. Ingine tumeona saa ile watu napanga kwenda Christmas, watu ya serikali waende wafurahie Christmas, wamenunua mambuzi na nini, wamebomolea maskini manyumba, watakaa nje wakati ya Christmas. Hii maneno ya kubomolea maskini manyumba yao, tumeona pale Nairobi akina mama wanalia, hawana pahali ya kukaa wakati ya Christmas. Si mungengoja hata wakule Christmas, kama lazima mbomoe mkuje mwaka ujao. Na hii ni mambo tulikuwa tumesema kwa serikali yetu, mambo ya kubomolea watu hatutafanya. Kwa hivyo tunaomba tafadhali tukuwe na huruma kwa watu maskini, kwa Wakenya wa kawaida. Tusiwahangaishe, tusisumbue hawa, tuwapatie pia nafasi waishi kama Wakenya, kwa sababu ni muhimu sana. Kwa hivyo mimi ningetaka niseme watu ya Makueni, nimeshukuru sana sana sana. Na mtaanza kuona sisi huku tukija kutembea. Mnataka tukuje? Sisi tunataka tutengeneze uhusiano ya kisiasa ya miaka na miaka. Na this coming election ndio tutaseal urafiki wetu kwa debe. Najua urafiki inakuja pale kwa debe. Nyinyi mlikuwa mnaweka debe yenu, sisi tunaweka yetu. Sasa tunataka tuweke debe moja. Tutaweka debe moja?
Na tutakubaliana, hakuna shida. Tutakaa viongozi tuone vile tutapanga vizuri, tukae, tukuje tumwambie nyinyi mpango ni huu. Nyinyi sasa mfanye yenu. Bora tutafute serikali ya kulinda uchumi na ya kuheshimu Wakenya, na sio ya utawala ya lazima na kutumia DCI kufanya siasa. Mtu akisema kitu huko kwetu siku ya Jamhuri Day watu walikataa kusikiza hotuba. Sasa viongozi wanashikwa ati watu hawakusikiza hotuba ya rais. Sasa raia anasema simshike sisi. Si hao ndio walikataa kusikiza. Sasa utashika kila mtu. Vile mimi naona hii Kenya ikienda itabidi hii maseli panuliwe. Sababu kila mtu amekuwa kichwa ngumu. Watu wamechoka, watu wameerevuka. Sasa ukiwa kazi yako ni kushika watu, utashika mpaka nani? Hii watu watakaa jela gani? Na jela zimejaa tayari. Si usungumzie watu ujue ni kwa nini wanakaa kwa nini wanakataa kusikiza hotuba. Si urekebishe hiyo hotuba uweke mambo ya ukweli. Yeah. Hakuna haja ya kuhangaisha viongozi, ma MCA wanashikwa, MPs wanashikwa, nani nashikwa. Sasa utatawala namna gani kupitia polisi? Polisi hawezi saidia mtu kutawala. Utaongelesha Wakenya vizuri, ujue ni kwa nini wamekasirika, urekebishe. Ukirekebisha basi utakuwa na amani. Lakini kushika watu na kufungia, hiyo hapana solution. Sasa tuliona huko jana Nyandarua watu wamejaa kwa barabara, nasema usishike MCA, ni sisi. Tumejilete, fungia sisi. So hiyo maneno ya uongozi wa lazima na wa kifua hawezi fanya kazi katika Jamhuri la Kenya. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu ya Kalawa. Hapa ndio kwa Joseph Munyao. Huyo mzee unajua alikuwa rafiki sana ya Mwai Kibaki. Si mnajua? So tulijua Boni kwa sababu kupitia huyo mzee zamani. Alikuwa rafiki sana ya mzee Mwai Kibaki mpaka kuwa waziri katika serikali yake. Na alikuwa Secretary General ya chama cha DP wakiwa pale na mzee Mwai Kibaki. Kwa hivyo tukiwa hapa tunajisikia tuko nyumbani. Tumeshukuru sana kwa vile mmetukaribisha, na Mungu akitujalia tutakuja tena na tena. Na asanteni sana kwa huyu Senator Maanzo, ni kiongozi wa maana sana. Mtamshikilia. Na ni wakili shupavu na anatusaidia sana. Watu wetu wakishikwa anaenda kuwatetea. Na pia anakuwa pale kwa ma TV kila asubuhi, ako na akili mingi zaidi na Kiingereza mingi zaidi. So mtaendelea kumshikilia. Pia mbunge wenu hapa mwambie nimesema asante sana. Kivasu alitushikilia pale. Alitushikilia pale siku tulikuwa na matatizo, tulishukuru sana. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Basi tumpigie.